Mtazamaji wa Jambo TV, hivi ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo katika barabara ya Sinza Afrika Sana kwa siku hii hapa ya leo baada ya kuwa imenyesha mvua. Kumekuwa kuna changamoto ya baadhi ya vyombo vya usafiri ambavyo vimekuwa vikilitumia hii barabara kwa siku hii hapa ya leo, hasa katika wakati kama huu hapa. Ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo, wananchi wakiendelea kupata tabu katika kuhakikisha kwamba wanavuka na kuelekea upande wa pili. Hii ni barabara ya Sinza Afrika Sana na hii ni Jambo TV. Moja ya mabodaboda ambao wanaitumia njia hii hapa atatuambia kwake yeye ugumu uko eneo gani. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini Hamza.
Sawa. Unaizungumziaje adha hii ambayo iko maeneo haya?
Maeneo haya kusema ukweli, yani traffic sana imetokea kama unavyofahamu. Umeona mazingira unavyoyaona, maji yamejaa barabarani mpaka watoto wa kwenda shule wanashindwa kupita. Kweli mtakuwa msaada kidogo tufanyie, maana tunajua madimbu ya maji kule mitaro waje kidogo wazibezibe, maana hii hali ni hatari sana kwa watoto kama wanafunzi, kama unavyoona hivi wanashindwa kupita barabarani, maji yamejaa. Ni hapa Afrika Sana Sinza hapa. Umeona kweli hali ni tete, hali ni ngumu. Tunaomba msaada wenu serikali kidogo, mje muangalie angalie sababu ni nini, kama kuna mitaro muweze kuchimba ili kidogo maji haya yatoke, maana maji ni mengi sana.
Kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Maji tuliyaona tu, mimi nina fremu yangu iko hapa. Tuliona tu maji yanaanza kidogo kidogo, lakini ghafla tukashangaa barabara zimefunga maji, yani maji yamejaa huku mpaka hizi gari karibu zilikuwa zinaelea zote. Kwa kweli, yani maji yalikuwa mengi sana mpaka yanatisha. Ibidi tufanye kazi ya ziada kuzuia hata watoto wasipite kabisa.
Kuna namna ambavyo imewaathiri kwa upande wa shughuli zenu za hapa na pale?
Kiukweli watu wameathirika. Kwa mfano kuna mkaka anachoma mahindi hapa. Yaani jiko limeelea, mahindi yamesombwa, yani ilikuwa ni shida kwa kweli. Watu wameathirika kwa sababu hata watu wa sokoni hawajafanya kazi leo.
Kuna msaada wote ambao serikali inaweza ikaufanya?
Kweli kwa kweli miundombinu sio rafiki kabisa. Miundombinu ni mibovu, sio rafiki. Yani kwa sababu mvua ya lisali moja inaweza ikaathiri vitu vyote vikashindikana, vikakosekana kufanyika. Kwa kweli miundombinu inatakiwa ya ziada sana. Maji hayana sehemu ya kwenda. Kwa mfano kama hapa maji hayana sehemu ya kwenda, ilikuwa yanaingia nyumba za watu tu.
Hali ilivyokuwa, unaweza kutueleza namna gani ambavyo ilikuwa mpaka gari zikazima?
Ni mvua tu zimekuja, hizo mvua ambazo kama mvua ndogo ndogo, kumbe siku nyingi zinanyesha kubwa, kuja kushtukizia maji ghafla mbele yetu. Huku kuna gari, gari unabebaje sasa? Kwenye taharuki za kuwasha gari kukimbiza maji, ndio gari kikanywa maji. Sio mimi na mengine mengi yameshavutwa mbele yangu, kibao ameshavutwa hapa.
Changamoto.
Kwa hapa ni kwenye harakati za kukimbia TANROADS, kusinikuta wakinikuta wananishtaki tena. Gari imekufa lakini bado wananishtaki. Kwa hiyo ni changamoto kusukuma gari pembeni, nitoe barabarani niendelee kutenda matengenezo mengine.
TANROADS unawaambia nini kutokana na ubovu wa miundombinu ambao pengine imepelekea hii hali kujitokeza na kuwa hivi?
Basi mimi sio engineer wa nchi, wana watu wao wenyewe. Ila cha msingi ni mvua zimekuja za ghafla tofauti na plani zao, plani wa maji yatakuwa hivyo, lakini sasa maji yameongezeka ghafla. Kwa hiyo sio swala la kosa la engineer au ni vitu vya kawaida kutokea kwa Dar es Salaam. Sio kila mwaka mvua zinalingana, zingine zinazidi. Kwa hiyo hamna cha kulaumiwa, hii ni mvua imetokea bahati mbaya kutokana na majengo mapya yanajengwa juu huko juu Mlimani City wapi huko, majengo ni makubwa ni mengi, yanakusanya maji mengi, kwa hiyo inaposhusha kwa wakati mmoja lazima hizi njia za zamani zizibe. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Na hii eneo sio la leo, ni ya miaka mingi najaga mimi na kufungua magari yake. Ni ya miaka mingi. Kwa hiyo sio mimi nimeanza kufungua gari au ni gari langu. Ni magari mengi kwa sababu ya hapa. Sasa unajikuta kwenye foleni kama hivi, gari iko silencer. Hapa ni maji yanakuja pap, ghafla unashtukiza maji haya. Ile tarehe kuzima gari tena kushemeza maji. Bosi anakulaumu kumeua gari, kumbe imetokea bahati mbaya. Hapa si mtoni, barabarani. Kwa hiyo akifikiria ufikiria ni easy up to yeye, lakini hakuna mtu alikuwa na dhamira hiyo.
Hali ya barabara kwa upande wangu naona hali ni ngumu, mvua imenyesha, maji yamejaa kama hivi unavyoona, magari ni foleni. Hata mimi kwa upande wa biashara yangu naona kidogo imeathiri kwa sababu mimi nafanyaga biashara ya kuzunguka. Kwa hiyo kidogo leo kwa kulingana na maji yamejaa sehemu nyingi, kwa hiyo imekuwa tu ni ngumu. Nimekaa hapa naangalia watu kidogo wanaopita kama naweza kupata riziki kidogo.
Sawa, kuna namna ambavyo imeathiri utokaji wa biashara ukilinganisha na siku zingine?
Kama siku ya leo na siku nyingine ni tofauti kabisa kwa sababu mpaka hapa nilipo bado najifikiria mtaji haujarudi nilionunulia biashara kwa sababu ya mvua. Mvua imenyesha kubwa, baada ya kuzunguka nimeendelea kusimama maeneo mengi kwa sababu ya nini? Ya mvua imenyesha kubwa. Kwa hiyo Endelea kumuomba Mungu kwamba anaweza kupata riziki angalau hata mambo yaende.